Haba, taifa linazungumza.
Kwenye kupiga kura hizi, hebu si kama sehemu hivi unakupatia saini ukiambia mimi sijui bwana acha masiala wewe. Tia, wanabisha, mtu anakushangaa. Sasa huyu umri mdogo hajui kusoma. Pia mmojawapo ni mtihani.
Haya ni baadhi tu ya madhara ya kutokujua kusoma na kuandika. Kwa mujibu wa UNESCO, zaidi ya watu milioni 700 duniani hawajui kusoma na kuandika. Kukaa darasani pekee kwa mwanafunzi hakutoshi kumfanya kujua kusoma na kuandika. Anastasia Rugaba ni afisa utetezi kutoka shirika la utafiti Twaweza. Yeye anamtaja mzazi kama kikwazo.
Wazazi wengi tumebaini hawajui kama mtoto wake hajui kusoma na kuandika. Tunapofika katika vijiji au katika kaya, unakuta mtoto tunapompa ile testi ndogo ya kusoma, anakuwa hajui kusoma na kuandika, afu mzazi ndo anaanza kupaniki. Kumbe hujui kusoma na kuandika, anataka kumchapa mtoto. Kwa sababu pale tunaanza kumuelimisha kwamba wewe ulitakiwa kujua kama mwanao anajua kusoma na kuandika. Anasema mimi niko busy na kazi, nafuatilia tu mambo mengine. Kwa hiyo najua walimu ndo wanatakiwa wahangaike wajue huyu mtoto anaweza kusoma na kuandika.
Serikali kupitia waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo inakiri kuwa na wajibu wa kupunguza tatizo la watu kuto kujua kusoma na kuandika.
Kubwa zaidi unaona serikali sasa hivi ina eneo kubwa sana inafanya. Kwa mfano sasa hivi ubadilishaji na uboreshaji wa miundombinu. Tunafanya kazi kubwa katika uboreshaji wa miundombinu. Ndio maana hata hii nimezungumza katika sehemu mbalimbali, tunashughulika na ujenzi wa miundombinu shule za msingi, shule za sekondari na zile shule kongwe za serikali, ambao huku kazi kubwa inafanyika. Lakini usambazaji wa vitabu, sasa hivi serikali inafanya kazi kubwa sana usambazaji wa vitabu, upelekaji wa walimu, lakini programu ya utoaji elimu bure, kutokugharamia swala la mitihani, swala la vifaa vingine, swala la capitation, hii ni sehemu kubwa ya serikali. Upande wa jamii sasa, baada ya serikali imetimiza, lakini jamii vile vile ina jukumu kubwa la kuhakikisha inahamasisha, inasimamia na kuhakikisha kwamba jinsi gani nidhamu ya wanafunzi inaenda mbele kwa ajili ya kuhakikisha wanapata elimu.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samu.
Haba na Haba, taifa linazungumza.